Edward Ngoyai Lowassa pale nyumbani kwake, kijijini kwake, mahali alipozaliwa, lakini ndipo mahali anapoenda kuzikwa. Sehemu ambayo watamkumbuka kwa mengi na tayari wameshayaeleza mengi ambayo yamefanywa na kiongozi huyo aliyeacha alama katika taifa la Tanzania. Kwenye upande wa siasa, akitoa funzo kwa wanasiasa vijana wanaochipukia, lakini hata walioko kwenye nafasi mbalimbali za kisiasa, lakini pia kwenye sekta ya elimu, kwa upande wa wafugaji, kwa upande wa afya na mengine mengi. Maendeleo, ukizungumza maendeleo ya Arusha huwezi kuacha kulitaja jina la Edward Ngoyai Lowassa. Arusha ambayo tunaiona hivi sasa, Arusha ambayo tunaipita kwa kiasi kikubwa, Lowassa ana mchango wake katika maendeleo haya. Bado tuko eneo la Ngarenaro. Hili eneo ni kubwa na idadi ya watu wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, na hapa msafara unasimamishwa. Msafara unasimamishwa wa wana Ngarenaro ambao wanamwaga Lowassa. Hii ni Ngarenaro mtazamaji, Ngarenaro hiyo, wazee kwa vijana, watoto kwa watu wazima. Hii ni Ngarenaro mtazamaji, natumai umeona mwenyewe na msikilizaji umepata kuona kile kusikiliza kile ambacho kipo hapa, wananchi wakijitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa ambaye msafara wake unapita hapa Ngarenaro ukiwa safarini kuelekea kule Monduli mkoani Arusha. Monduli mkoani Arusha, eneo ambalo atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Asha Haji na Musa Twangilo, bila shaka mnaona hali ilivyo hapa Arusha. Hii ni kuthibitisha kwamba wana Arusha wamepotelewa na mtu ambaye walimtegemea na mtu ambaye waliamini kwamba angekuwa nao kwa muda mrefu na kuendelea kuwatetea katika masuala mbalimbali, lakini leo hawako naye. Mtazamaji naye pia anashuhudia hapa, mtazamaji naye pia akishuhudia hapa msafara huu wa Edward Ngoyai Lowassa. Haya ni patashika nguo kuchanika hapa, wananchi wakijitahidi wengine waweze kufika na kugusa gari hilo, lakini inabidi jitihada zifanyike ili msafara uweze kufika na hayati huyu Edward Lowassa aweze kufika, mwili wake uweze kufikishwa salama pale Monduli na maziko yaweze kufanyika. Ni tukio lililobeba simanzi, majonzi, huzuni kwa wana Arusha wote wakimwaga Edward Ngoyai Lowassa, wakimwaga baba yao.
Majengo.
Na hapa tukiwa tunakaribia eneo la Majengo mkoani Arusha, bado wananchi ni wamejitokeza barabarani kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa. Kutoka Majengo ni tutapita katika maeneo mbalimbali, tutashuhudia maeneo ya uwekezaji ambayo tunapita hapa. Tunaona kuna maduka makubwa pembezoni mwa barabara hii. Maduka haya ya kisasa yote ni kuonesha kwamba jiji la Arusha Unapata huduma mbalimbali za kijamii, lakini huduma hizo zilizopo katika hadhi ya kimataifa kutokana na mkoa huu kupokea wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hata huduma za kijamii unazipata pia katika ile level ya kimataifa. Tunapita katika maeneo haya kwa ajili ya safari ya kuelekea kule Monduli kijijini kwa Lowassa.